Chako hicho kitafika mwisho. Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho.
Mbona walialia? Mbona mawazo mengi? Umesahau Muumba wako anayejua kesho yako, ndiye Muumba wako. Bwana akamtuma kunguru kumlisha Eliya. Wewe ni nani kwake? Futa machozi yako, furahia, Mungu wa Eliya ndiye Muumba wako.
Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho. Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho.
Kumbuka Ayubu aliteswa na kuchekwa sana, mpaka rafiki zake wakamtenga, lakini Ayubu tumaini lake ilikuwa kwa Mungu tu. Baada yake Mungu akarejesha kwa wingi sana, tena maradufu. Wewe ni nani kwake? Nasema jipe moyo, Mungu atatenda.
Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho. Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho.
Mama usihofu, ndugu usilie, muambie Mungu shida zako, naye atatenda. Unapofika mwisho, mweleze Mungu, binadamu watachoka kukusaidia, wataongea maneno maneno, utaumia bure. Ukisikiza hao utagonjeka bure kwa fitina zao. Marafiki wanapokutenga usihuzunike, wataongea mchana na usiku watalala, achana nao. Wewe songa mbele. Aliyemtetea Ayubu kwa maneno yao, Mungu yule yule ndiye jibu lako.
Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho. Mateso nayopitia jamani ni ya muda, shida ulizo nazo mpendwa ni za muda, kilio chako hicho kitafika mwisho.
Mpendwa, nataka niseme ya kwamba japokuwa unapitia katika hali ngumu ya kimaisha, familia imekuacha, marafiki wamekutenga, mawazo yamekuwa mengi mpaka unaona ni kwamba umefika mwisho, lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu yupo. Ayubu alipofika mwisho akanyang'anywa kila kitu ambacho alikuwa nacho, lakini Ayubu hakufa moyo, maana alijua hayo ni mapito. Alijua ya Kwamba Mungu anayemwamini ni Mungu ambaye atakuja kumtetea. Baada ya hapo, Mungu akamrejeshea vyote ambavyo Ayubu alikuwa amepoteza kuliko hapo mwanzo. Nami nakuambia kwamba endelea kumwamini Mungu, endelea kumtumainia Mungu, na hakika hilo hitaji la moyo wako Mungu atajibu kwa wakati.